Sana.
Wewe hata kipaseli mdogo wangu nikubebea habari zako.
Paseli, paseli nibebe paseli bebe pesa umefungiwa. Ah, wewe unijui unajisaulisha.
Soma soma mazingira yako unakutaje wewe? Sielewi hata.
Na wewe mtu wa tamaa. Tamaa.
Ushakunywa chai.
Unianulie nguo hapo.
Nguo ngojea.
Nimefua nguo asubuhi na nguo zangu sijazikuta. Nguo zangu umeanua.
Mimi sielewi.
Sasa uelewi vipi?
Mimi nishakwambia sielewi. Mimi nimefanya mazingira yangu huko nje, si unajua. Ndio kwanza narudi hapa.
Vipi mdogo wangu? Baridi vipi? Kama kawa.
Ah, naona una kipaseli nini? Sema nini? Baridi safi. Zingatia tabu mbili. Mimi sielewi.
Sema nikwambie kitu mdogo wangu. Wewe chai ushakunywa alafu masuala ya mazoea ya kishamba shamba sitaki usinilazimishe nizingue hadi ndugu zangu wa damu. Sawa bwana?
Usna. Usna. Vipi kuhusu nguo zako?
Nguo zangu sijazipata mpaka sasa hivi.
Ngoja nikaone.
Wewe nisikize nikwambie kitu kimoja. Usipotaka 2000 wewe.
Ya.
2000 ndio umetaka. Njoo pale maskani pale. Sehemu yangu pale ya kujidai pale, sawa?
Maskani huko. Baridi.
Hujaninunulia nguo zangu?
Nguo zako mimi za nini?
Nilifua nguo asubuhi nimeanika.
Kwa hiyo wewe mimi ndo uliniambia nikuanulia au vipi? Mbona sikuelewi Usna?
Mimi nimefua.
Wewe sikiliza bwana, usilete habari za kishamba wewe bwana, sawa bwana? Alafu wewe
Leo nitakuambia nini?
Mimi nataka nikuulize tu kuhusu nguo zako umezipata au vipi?
Unauliza ili iweje sasa?
Nakusikia, ongea.
Sana ongea taratibu kabisa.
Okay, niambie.
Yaani kiukweli leo nahisi nimechanganyikiwa.
Ushaanza. Kila siku wewe ni mtu wa kuvurugwa, kuchanganyikiwa wewe. Haya, leo na ajenda gani mpya?
Huwezi amini, nimeanika nguo zangu kwenye kamba. Narudi tu kutoka ndani, sijakuta nguo yoyote.
Labda nikwambie kitu kimoja. Wezi ni kaka zako. Familia zenu hizi jamani mnazoishi hizi hazifai. Wametoka kuiba nje, sasa hivi wanakuja kuiba mpaka ndani.
Hivi kwa akili yako unahisi kaka zangu wataniibia mimi?
Wewe unafikiri ni nani?
Kaka zangu hawezi kuniibia mimi kitu chochote. Wataiba nje, watafanya chochote nje, lakini sio kwangu mimi. Na ninachokusisitiza, kuwa makini na ulimi wako.
Unisisi sio tatizo. Inawezekana ukanisii unachoniambia kina ukweli, lakini basi tufanye kitu kimoja. Mimi nitakununulia zingine. Mimi si shamba la chumwa kila siku. Endelea kunichuma tu. Si umepanda hapa unavuna sasa hivi.
That's why nakupenda.
Hivyo ndivyo mnavyotuibiaga.
Kwa hiyo tunaenda lini? Tunaenda lini kwenye nguo nyingine?
Unasikia mwanangu? Angel mwanangu. Hebu jitahidi kuamka bwana. Mbona unakuwa hivyo eh?
Biashara ngumu sasa hivi mwanangu, nisaidie. Mimi kila siku nahangaika nahangaika. Eh? Mimi ni wakuuza vitumbua masaa yote. Wewe umelala tu mwanangu.
Basi mama, mimi kesho naamka asubuhi naenda kuuza vitumbua.
Kweli.
Kweli mama,
Wewe, sasa sikiza kuja nakwambia. Kesho utavoamka. Sio ukae hapa, mama utembeze nyumba hadi nyumba. Umenielewa?
nimekuelewa. Naamka zangu mapema, mlango kwa mlango. Sawa, nitaenda.
Mama, hela nilokuwa nayo ndogo, nisije nikaibika mimi vikoba. Wewe. Umenielewa lakini?
Nimekuelewa. Nitaamka asubuhi mapema naenda nyumba hadi nyumba.
Hivyo ndo vizuri. Hiyo ndio sifa ya mwanamke. Sifa ya mwanamke sio kuzurura, mwanamke kufanya biashara sasa hivi. Umenielewa mwanangu? Sawa?
Sawa sawa mama.
Basi mimi najua wewe utamaliza mambo yote sawa? Haya. Kwa hiyo tunakula nini?
Hata ugali na dagaa sawa tu.
Basi changamka mama, nenda kapike leo zamu yako.
Mimi nataka leo ule chakula changu.
Yaani
Hapo hapo
hapo saa 12.
mimi napika bwana, napika sasa hivi nakuja.
Haya.
Bibi, hiyo ina fedha vipi?
Unaizungumzia hii? Sema mke wangu naye mambo yako na sometimes anazungumzia na muone.
Maana nakuona kila ninapokukuta unapuliza hiyo, kila ninapokukuta unapuliza.
Yaani hii ndio ukizungumzia hii sasa unamzungumzia shabiki wa Yanga au wa Simba. Yaani anayeshabikia Simba au Yanga ndio sasa na mimi ninavyoishabikia hii. Kwa hiyo haina haja sana sometimes kuizungumzia. Chukulia tu kama kitu kingine cha kawaida.
Sawa, lakini unajua mimi sipendi kila mtu anakuongelea vibaya, mara huyu kasema hivi, huyu kasema vile. Unajua sipendi. Usiwe hivyo.
Nisikize nikwambie. Kwa hiyo ukiona mtu anizungumzia mimi kwa ubaya kinyoya, basi huyo ndo mchokozi. Unisoma afu mambo mengine sio ya kuzungumzia sana. Unisoma mke wangu. Cha msingi kwanza mimi mume wako minyoo inashikana shikana huko ndani.
Na njaa.
Fanye mpango mimi niishi kwanza. Masuala ya minyoo tumboni huko mambo yaende. Sasa hapa mke wangu sasa. Ndo pale napotengenezaga mimi napoonekana mimi kinyoya mchokozi. Kwa sababu gani mke wangu? Swala la wewe umelisoma kupita huko mtaani watu wanavuko. Kwanza na yule mtoto anayeuza chips pale kwa mzee Side pale. Yule mtoto yule siku yote katika wiki hii ukisikia macho ana basi mimi nakunywa supu pale macho yake.
Ha! Sasa mtu usiniangalie.
Tatizo sio kukuangalia, tatizo mimi kinyoa na kukuangalia wewe utosheki.
Natosheka. Niangalie mimi.
Na kuangalia mke wangu.
Haya bana, mimi naondoka.
Unaenda nyumbani? Sasa kuwaonyeshea kwamba mimi kinyoya. Hapo sasa ndo mguu kwa mguu.
Hapana, nyumbani mama yupo.
Sawa, mama yupo lakini sio lazima.
Basi
Taishia pale.
kwa unaishia afu mimi naenda nyumbani.
Pale katikati pale kwa mzee nani sijui.
Basi sawa.
Angel! Wewe mtoto wewe, tumetoka kula sasa hivi, hata vyombo hujaviosha umeenda kuzurura. Wewe una matatizo gani wewe? Eh? Haya bibi, tuachane na hayo. Naomba nataka nijue leo. Hela yangu humo ndani imepotea. Imeenda wapi?
5,000? Si 5,000 mamia nini?
5,000 siioni. Na kesho unajua mimi ni marejesho. Umenielewa? Nilikuambia kesho ufanye biashara nipate kuongezea tupeleke kwenye marejesho. Unaelewa vikoba? Nitafuatwa hapa mimi nibebewe vitu vyangu. Umenielewa?
Mama, mbona nichumia zambi bule?
Kwa hiyo unataka mimi mwenye Watu na wale watu waje kunichukulia vitu vyangu, si ndio?
Haki ya Mungu, haki ya Mungu, mimi na pia mimi sijachukua hela yako. Mama, muogope Mungu. Mimi nichukue 5,000 yako ya nini?
Na naomba nikuulize kitu. Humu ndani tunakaa wangapi?
Tunakaa wawili.
Kwa hiyo kaingia mjini kachukua hela, si ndio?
Mama bwana, hujahesabu vizuri kwenye hela zako. Mama mimi
Hivi mimi nimekuwa ni mshamba kwenye hela, si ndio? Sijui kuhesabu hela. Wewe ndio unajua kuzihesabu hela, si ndio?
Mungu mimi ananiona. Mimi sijachukua hela yako. Haki ya Mungu, mimi sijachukua hata hela yako.
Hivi huyu mtoto ana matatizo gani?
Mimi sijachukua.
Unanijua nitakunasa mabao sasa hivi.
Mama, mimi sijachukua hela yako.
Kaa chini, unaenda wapi?
Mama, unanitumia zangu za bure. Nichukue hela yako ya nini?
Funga mdomo wako. Kongoni wewe. Hivi unavyoniibia mimi unafikiri unazipeleka wapi hizo hela? Sizijui zinakoenda. Sizijui zinakoenda.
Mama!
Mshenzi wewe, nikiongea naomba unisikilize. Vibwana vyako nishazisikia huko pembeni. Enjo unanitafuta. Unaenda kutembea na wauni sasa hivi.
Kaka.
Unatembea na wale wauni wako. Nafikiri mimi sijui. Nimeshaambiwa habari zako zote.
Mama, wanakudanganya watu wanakuambia hivyo. Mimi sina bwana yoyote muuni.
Hivi mwanangu wewe una tabia gani hiyo? Msichana mzuri nimekuzaa vizuri. Leo hii baada ukae utulie upate mume mzuri, utulie, na hii biashara ya kuhangaika na vitumbua tupumzike, unahangaika na wauni.
Mama, umeona, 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 umeona.
Wanakusaidia nini hao sasa?
Umekuja umeniambia mimi hapa nimekuibia hela zako 1000 5,000. Sasa unaniambia natembea na wauni. Mimi sijafanya hayo mambo yote.
Nimeambiwa tabia zako, nimeshaambiwa. Unafikiri mimi sina watu huko wa kuniambia? Sijui habari zako.
Kwa mama, unawasikiliza hao, mimi mwanao.
Sasa nakwambia hivi, naomba kwanza unipe hela yangu, kisha tutaongea vizuri mimi na wewe.
Mimi sijachukua hela.
Hujachukua hela eh? Hujachukua hela eh?
Ndio baba, nasikia bwana nani.
Kuna taarifa nimeisikia kwamba wewe bwana una mahusiano ya kimapenzi na kijana mmoja wa familia ya
Mzee Arifa.
naam, mzee Arifa. Sasa nimekuita ili nikuulize, haya masuala yana ukweli au hayana ukweli?
Unajua baba, utajiuliza maswali kwa nini nimetaja familia ya Mzee Arifa.
Ndio.
Lakini hata huko mtaani ninapopita, watu wengi sana nawasikia akizungumzia hilo swala kwamba mimi nina mahusiano na mtoto wa Mzee Arifa. Lakini kiukweli kabisa, ukweli ambao uko dhahiri, mimi sina mahusiano na mwanae. Na hata ningekuwa na mahusiano naye basi ningekwambia, nisingeweza kukuficha.
Niki mwanangu,
Ndio.
unafahamu mimi kwamba ni mzazi wako na wewe ni mwanangu. Nisingependa upate matatizo, na ndio maana leo nimekuita. Nataka uniambie ukweli kabisa kutoka kwenye moyo wako, hili swala lina ukweli au la. Nakuuliza hivyo kwa sababu nisingependa upate matatizo mwanangu.
Baba, tangu kama nilivyotangulia kusema hapo awali, ukweli kabisa usiopingika, mimi sina mahusiano naye. Na kama ningekuwa na mahusiano na huyo mtoto wa Mzee Arifa, pia ningekuweka wazi, kwa sababu ndio mkufunzi wangu. Kwa nisingeweza kufanya kitu tofauti baba.
Kama hivyo ndivyo basi hauhusiki kweli, mimi nashukuru.
Ndio.
Ila kama unahusika, nikuombe mwanangu, uachane kabisa na hiyo familia, uachane kabisa na hayo mambo.
Ndio. Nimekuelewa baba. Haina tatizo, nitafanyia kazi maneno yako. Na hakiwezi kutokea kitu chochote, kwa sababu wewe ndio mkufunzi wangu.
Basi kama hivyo ndivyo mwanangu, nashukuru sana, asante.
Mimi nipo hapa namalizia malizia kazi zangu kidogo.
Haya.
Vipi?
Poa, samani. Nilikuwa naulizia hivi huu ni mtaa gani?
Mtaa huu. Huu mtaa Chile wanauita.
Namuulizia mkaka mmoja Malitori.
Victoria au vipi? Kwa ulikuwa unatakaje? Unataka nikupeleke au unataka nikuelekeze? Sasa Nini tulia wewe, umeona uko na mapepe, rudi hapa. Tulia hapa, ehe. Wapi umesema unaulizia?
Nimesahau.
Naomba hilo begi. Naomba hilo begi wewe shosti wewe, unataka niongee kwa design gani? Nini? Ah, weka. Wewe. Wewe mwenzio unatoaga pua hadi sura zinabadilika rangi hizo. Sawa bwana? Ah, niokote hicho kibegi. Lete hapa. Huo mtalo uko unaulizia. Ndio hapo. Sawa. Fanya haraka, changamka wewe. Malitori mimi wanaulizia habari za malitori mimi. Kuniulizia ulizia habari za ushamba ushamba. Mimi sio dali wa kuulizia ulizia watu mitaa mimi, sawa bwana?
Yaani nashuka tu kwenye gari nimekutana na kaka hapo njiani. Namwambiaje nielekeze kwenu? Amenikaba, amenichukulia kila kitu, yani kila kitu amenichukulia.
Wewe amekuchukulia
Ndiyo, kila kitu amechukua. Simu yangu, pochi, vyote wamebeba.
Da. Atazarau baridi. Sema nini? Sikiliza. Sio vitu vya kuwaza. Si unajua? Sio vitu vya kuwaza mchumba. Sisi wenyewe hapa mtaani matulia. Si unajua? Na hakuna hata, yani hakuna hata mtu mmoja yani anatuelewa. Sasa tunaeleweka kindaki ndaki mtaa. Sema nini? Usiwaze wala nini, hilo swala dogo. Si unajua mchumba? Hilo swala dogo. Hilo swala tutalimaliza. Si unajua? Vipi? Sure vibe. Niende vipi? Sema nini kamkubwa? Umeona huyu? Shemeji yako afu umemletea dharau. Shemeji yako alikuwa anakuja hapa, si unajua? Dakika za mwisho kapita uchochoroni huko. Kuna watu wamemletea dharau, wamemletea dharau. Umeona jinsi alivyo? Ana kibegi, ana nini, wamemdhalilisha. Zile dharau mimi sijazipenda, si unajua? Na mimi najua tu kwamba watu wadogo wa bondeni ndio wanaleta dharau hizi. Kama vipi tuwachinjie huko huko, si unajua? Maskani kwao wamemletea dharau, sijapenda.
Sio kabeba hata sio nini wala nini. Huyu ndo amechukua simu yangu, hata sio watu wengine. Ndo huyu.
Huyu kachukua simu.
Ndiyo kachukua huyo huyo.
Wewe kamkubwa vipi bwana wewe? Sema nini? Mrudishie bwana shemeji yako huyo.
Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja mdogo wangu, sawa? Unapoongea na mimi usiongee kama unaongea na mwenzio. Mimi kaka yako unajua. Unaelewa hilo swala? Alafu mimi ningemjua nisingemchukulia tu ujanja, sawa bwana? Yaani mko na heshima yoyote kama
Kidogo chake.
na hii ni yako.
Kumbe ndo tabia yenu eh? Sasa nitawakomesha.
Wewe kama vipi safi tu baridi hivi, si unajua? Senyewe tuelewe wala tufuatilie wala nini.
We kaka, we kaka. Yaani nimepita hapo mtaani wamenikaba, wamenibia kila kitu, simu yangu wamenibia na mkoba wangu, yaani hata sielewi.
Wamefanyaje?
Wamenichukulia vitu, wamenipiga, ona umuone. Ona wamenizalilisha mimi yani. Nikuachie wewe nini?
Niachie mimi.
Unajua? Sikiliza yule Shamba analeta dharau. Kasimama na sisteri pale uchochoroni, nimemuona. Si unajua sielewi.
Umemkuta pande zipi?
Hapo kati twenzetu pale kukina nani pale vaa viatu twenzetu anatuletee dharau ujue.
Ngoja nimalizie.
Unajua complaint sisi hatupendi ujue.
Unaenda?
Bisho wewe nani twenzetu.
Sikiliza kwanza, lakini si nimekwambia nina maongezi na wewe.
Unajua atuletee dharau twenzetu.
Ah, wewe nisikilize, nisubiri kwa mambo ya kifamilia.
Sasa uache na maisha yao.
Mambo ya kifamilia kausha.
Wewe mbona unapenda ukorofi lakini si uache wenzao wanaishi vizuri.
Wewe nisikilize nikwambie kitu kimoja, tulia.
Yaani kaka zangu wanakutafuta kama shilingi.
Labda nikwambie kitu kimoja, au sio? Kaka zako wale bado kwanza wanachumba. Yaani hawawezi kushindana. Ni heavyweight, no? Unaonaje kwanza mwenyewe ashindana na mimi wewe? Mkono wako hivi.
Wewe mshamba unataka rembo. Niki wanangu wako nani mshamba? Subiri mshamba. Ulikuwa unakimbia nini? Ulikuwa unakimbia nini? Ulikuwa unakimbia nini?
Ngoja ngoja. Oh.
Nini?
Shemeji. Ndugu zangu sikilizeni. Ngoja.
Tuletee dharau.
Mnachotaka mimi nitawapa.
Ulikuwa unakimbia nini?
Unajua ya rabi nafsi yangu, ya rabi nafsi.
Umetusumbua sisi kutoka kule. Eti.
Ya rabi nafsi yangu.
Sema wewe ujue wewe baki lako jinsi tuelewe. Unajua wewe si unataka mjanja.
Eh.
Si unataka mjanja.
Ni kweli.
Kwa hiyo unaona fresh kutembea na sister uongo.
Umeingia kwenye situation.
Hapana. Sema
Oya wewe, huyu kambua tumchukue tumpeleke pembeni kwanza kwa mtu.
Umetusumbua sisi tangu kule.
Oya, tukamkokoe mwanangu.
Nainuka.
Tulia wewe, unainuka.
Inuka, inuka, tulia, tulia.
Unainuka, njoo. Shamba sana wewe. Madada za watu unachukua. Sikiza nikwambie mdogo wangu Tori, sasa nataka kuonyesha kamili kaka yako mimi ndo kinyoya. Alafu action zangu ninavyoendaga nazo umenisoma kwa shamba kama hawa. Sikiliza nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Umenisoma? Wewe si fundi wa kuchukua dada za watu eh. Sisi tunalea, tunakuza, wewe ndio unakuja unajitukuta ile vichochoroni unajibazabaza.
Ni rafiki yangu tu yule.
Mdogo wangu, chukua t-shirt ya jua.
Lete t-shirt hiyo.
Nakupa.
Vua!
Hii.
Vua t-shirt.
Hii.
Kwa tuletea
Chapu.
Hivi hapa.
miausho bwana.
Unapomaliza hiyo unajiandaa na kuvua suruali.
Na
Suruali haraka haraka, sina mambo ya kufanya kibao sasa.
Navua
Vua suruali hiyo.
Chapu sasa. Oi.
poa basi blaza. Kwani ugomvi eh?
Wewe mshamba nini wewe?
Mimi si shemeji tu jamani eh?
Sisi tunalea au nakuza au vipi?
Hapana.
Ah, vua chapu chapu.
Haya.
Haraka.
Wewe unalemba wewe juu, tuletee dharau.
Blaza tumbo hilo.
Tuletee wewe akakubwa tuletee dharau.
Chukua suruali haraka haraka sasa chapu.
T-shirt.
Afu wewe. Kimoja umenisoma. Siku nyingine ukikutana na namba kama hizi hapa, kuwa na discipline.
Sawa. Haya.
Wenzetu mdogo wangu. Pumbavu.
Sema wewe tuletee dharau.
Sasa sijui atakuwa amemfanyia nini jamani.
Vipi? Wewe usinasikiza nikwambie kitu kimoja, ule mshamba wako kule tumemkanyaga chupu chupu ni mtoelo. Umenisoma? Madharau hapa nyumbani mimi sipendi. Umenisoma mdogo wangu?
Lakini kaka, unajua unanionea.
Wewe nisikize nikwambie kitu kimoja, wewe mdogo wangu mimi lazima nikufundishe maadili mema na kufundisha maadili mema na unasema nakukosea na kukosea nini?
Kaka Samuel nampenda, lakini nampenda.
Wewe ndio unampenda, nisikilize nikwambie, hapa nyumbani tunaishi mimi na wewe na ndugu yangu, umenisoma? Masuala ya kusema mimi eti wewe mimi nampenda. Kwa hiyo mimi nakufundisha maadili mema, wewe unanitoa kwenye njia mimi, si ndo maana yako?
Na tayari na ujauzito wa Niki. Lakini kaka, yote unayofanya hauendani kabisa na hayo mambo.
Wewe unataka niwe vipi mimi? Eti
Kwa nini lakini unamwonea kila siku?
unasemaje? Alafu ujue wewe usi naye ujue wewe usisababishe nifanye kama nilivyomfanyia mwenzio kule kona kule, umenielewa ujue wewe? Una nini? Hapa nyumbani pamekushinda unajua wewe, umesikia? Hapa nyumbani imeshakushinda tena masuala ya kishamba mimi usiniletee hapa huko. Umenisoma usina? Umenisoma sijui? Huko huko unataka kwenda kuishi, usilete mambo ya kishamba kabisa mimi.
Sikiliza Kinyoya.
Ah.
Yaani ni mwenye kilichonileta hapa kukwambia kuwa na ujauzito
Sikiza nikwambie kitu kimoja bwana wewe. Hebu ongea vizuri kwanza. Unasemaje?
Hujanisikia? Nimekwambia nimekuja hapa nikwambie mimi nina ujauzito wako.
Usiniletee habari kama hizo wewe.
Nisikuletee habari kama hizo.
Sikiliza hicho nikwambie. Sawa bwana. Una uhakika na unachokiongea? Ya kwangu mimi kweli hiyo? Huko rodi kuna watu kibao huko hujawaona? Musa, Sefu, Chidi, nani sijui yule. Kwani lazima mimi?
Hii mimba ni ya kwako. Mimi sina mwanaume mwingine zaidi yako.